Vipi? Mbona mnataka kunivunjia mlango wangu hapa? We kijana, mbona mama yako anakuita namna hii muda mrefu hutaki kufungua mlango? Au ulikuwa umepanga kumuumiza huyu mjumbe wetu mwenzetu hapa? Sasa huyo mama yangu yupi aliyeniita mimi wakati mimi nimeshajipumzisha zangu chumbani huko? Mama yangu gani huyo? Mama yako yupi? Ina maana humuoni huyu mama yako huyu hapa? Au huyo sio mama yako huyo? Mimi sina mama, huyo sio mama yangu huyo. Yaani kama amewaambieni kwamba mimi ni mtoto wake basi kawaongopeeni tu hapa. Mimi sina mama yeyote hapa mimi. Kwa hiyo huyu ninayemuona hapa kivuli au kitu gani? Huyu sio mama yako huyu. Au mimi naona mauzauza hapa jamani? Nishasema sina mama hapa, mbona mnanilazimisha? Hebu aende akawaulize wanawake wenzake kama ambao wameshaingia leba wakaenda wakapata watoto, alafu kama wanaweza wakawafanyia hicho alichokifanya yeye. He? Sala mwalifu walai. Hai, du. Makubwa haya. Bernard mwanangu, unanikana mimi mama yako mbele ya watu wote hao. Mtoto wako mimi? Ulinibeba katika tumbo gani la uzazi ukanizaa? Unafikiri kuwa na mtoto kijana kama mimi ni sawa na kwenda sokoni tu hapo kununua matunda na kurudi nayo hapa? We dada, unasema huyu ni mtoto wako wa kuzaa kabisa au? Ni kweli kabisa mwenyekiti, huyu ni mtoto wangu wa kuzaa kabisa. Lakini nashangaa leo ananikana mbele za watu kabisa kwamba mimi sio mama yake. Mtoto wako gani wewe? Hebu niondolee uchuro wako hapa. Hebu niacheni mimi, acha niende zangu ndani. Jamani, hebu tuondokeni na sisi hapa. Huyu dada ametuletea zengwe hapa. Naona haya mambo hata hayaeleweki hapa. Tuondokeni bwana majumbani kwetu. Basi shoga yangu Maua, nyamaza, usiendelee kulia. Kijana wako amefanya vile kwa sababu ya hasira tu ya kile ulichomfanyia kwa mchumba wake Vanilla. Inaniuma sana shoga yangu, acha nilie tu. Yaani mtoto wangu wa kumzaa kabisa ananikana mimi mbele za watu. Ha. Mapenzi yana nguvu, mapenzi yana nguvu shoga yangu. Au ulikuwa hulijui hilo?
Da, kila nikipiga simu ya mchumba wangu Vanilla haipatikani. Muda wote hata kwao hawataki kabisa kupokea simu yangu. Da, ngoja nikaoge nijaribu kwenda tena nyumbani kwa kina Vanilla. Nikajaribu kumuomba mchumba wangu anipatie jamani. Labda ile ya jana ilikuwa ni hasira tu. Ngoja nijiandae niondoke. Habari yako mkwe wangu mdogo.
Mkwe wako nani? Ulishawahi kutoa mahari hapa wewe? Toka hapa.
Samahani mama, naomba unisaidie jambo moja tu. Naomba uniruhusu niongee na Vanilla maneno mawili tu. Naomba tafadhali, kidogo tu.
Yaani nitakuitia mwizi sasa hivi. Toka sasa hivi na kuitia mwizi. Mbwa wewe. Bernard mwanangu, yaani unanikataa mimi mama yako mbele za watu kweli?
Sio tu mbele za watu, yaani hata hapa tu ambako hakuna watu ninakukataa wewe, sio mama yangu.
Bernard, usinifanyie hivyo mimi mama yako.
Ni lini uliwahi kuthubutu kuniweka mimi kwenye tumbo lako kwa miezi 9 yote na ukanizaa wewe? Hivi wewe ni sawa na wanawake wengine ambao wameenda leba wakazaa watoto wao? Hebu unaujua uchungu wa kuzaa wewe? Unaujua uchungu wa kuwa na mtoto wewe? Hebu kama haujui, nenda kawauliza wanawake wenzako, alafu watakwambia kama wanaweza wakayafanya mambo ya kijinga kama ulivyoyafanya wewe. Unaweza ukamfanyia mtoto wako mambo kama unayofanya wewe? Hebu nenda kawaulize kwanza wanawake wenzako, alafu ndo utajua kama wewe una mtoto au la. Tena achana kabisa na mimi. Mimi sikujui hata unakotoka wewe. Ebo? Da, pole sana mchumba wangu Vanilla kwa yaliyokukuta. Yaani kumbe mama yangu ni mbaya kiasi hiki, hata sikutambua hapo mwanzo. Pole sana. Nakuomba sana Vanilla, usiniache. Naomba unipe muda nitafute vyumba Nitafute chumba sehemu nyingine, mtaa mwingine kabisa, tuhamie huko. Pale tumwache mama kama nilivyokuambia mwanzo. Tumwache aishi peke yake. Naomba Vanilla usiniache.
Hapana Bernard, mimi siwezi tena kurudi kwako. Wewe nenda tu katafute mchumba mwingine ambaye mama yako atampenda. Mimi siwezi tena, siwezi. Nenda tu Bernard.
Hapana Vanilla, usinifanyie hivyo. Mimi bado nakupenda.
Hapana Bernard, nenda tu kampende mama yako. Mimi siwezi tena.
Wewe kunguru, umerudi tena eh? Kumbe haukomi. Sasa ngoja nikumwagie maji machafu haya.
Hapana mama mdogo, usimfanyie hivyo. Mweleze tu taratibu, atakuelewa.
Niongee naye nini taratibu huyu mjinga? Tangu jana tunaongea naye jambo hilo hilo lakini hataki kuelewa.
Ha, mama mdogo, unataka kummwagia mkaa wa moto tena? Ha, hapana.
Basi ngoja niondoke tu. Penzi, mbona unaonekana kama hauna furaha kabisa?
Nawezaje kuwa na furaha sasa wakati wewe mwenyewe unajua kabisa hali ninayopitia na kijana wangu yule Bernard.
Unataka kuniambia Bernard mpaka sasa hivi hajarudisha moyo nyuma kukusamea mama yake?
Bado hataki hata kuniona. Yaani imefika mahali hata salamu hataki. Yaani hataki kabisa. Na nimepata tetesi kwamba anataka ahame pale nyumbani aondoke.
Ila na wewe mpenzi wangu ulikosea sana kumuingilia mtoto wako katika mahusiano yake. Ulimkosea sana.
Hapana kaka Malundo.
Ndiyo hivyo, yaani yeye ungemwacha tu achague yeyote anayemtaka yeye. Yeyote anayemtaka aishi naye. Lakini sio wewe uchague unayemtaka wewe, kwa sababu yeye atakayemchagua ndio atakayeishi naye kule ndani na huishi naye wewe. Ina maana yeye atakaa na mtu ambaye anampenda moyo wake wote. Ulikosea sana.
Hapana kaka Malundo, mimi siwezi kukubali bandika bandua. Yaani hapana, nikubali tu kijana wangu aoe nani mwanamke ambaye yani hana hata nyama wala steki, ana afya mbovu kama yule. Hapana bwana. Kwa hiyo hebu acha mpenzi, kesho kutwa mimi niende huko nyumbani kijijini kwanza.
Unamaanisha unataka kurudi kijijini? Unakwenda kufanya nini sasa mpenzi? Halafu na mimi utaniacha na nani huku?
Hapana, ninataka niende nikakae na baba zake wadogo ili tuweze kuliongelea swala hili, maana naona kila wakati tunakuwa hatuelewani.
Sawa mpenzi, basi nitakupa gari yangu pamoja na dereva wangu akupeleke, halafu atakurudisha. Sawa?
Asante mpenzi, ila acha tu nitakwenda na basi.
Basi sawa, mimi nitakusubiri na kuombea uende salama na urudi salama.
Asante mpenzi. Ehe, shoga yangu, kwa hiyo kesho ndo unaenda Same kijijini, si ndio? Ndiyo shoga yangu, maana da nataka nikamchezeshe tunguli huyu mtoto tena, ili kwamba arudishe upendo kwa mama yake na awe anaelewa, kwa sababu unaona mambo yanakuwa si mambo. Sawa shoga yangu, mi nakuombea safari njema. Da, leo watu wamejaa hapa, lakini hivyo hivyo.
Vipi Maua, bado wanakusumbua au wachawi huko shambani kwako?
Hapana mganga Kichele, lile zindiko ulilonipa niende nikachimbie kwenye shamba langu lilikuwa kiboko. Yaani nilivuna mahindi mpaka nikaogopa. Lakini mwaka huu sitaki kabisa, wala sijapanga kulima kwanza.
Kwani kabla sijakupa lile zindiko ulikuwa unavuna mahindi magunia mangapi?
Gunia nilikuwa navuna nusu debe tu kwa eka. Yaani mganga Kichele wewe ni kiboko. Ila mwaka huu sina mpango wa kulima kabisa.
Mimi saizi niko zangu Dar es Salaam tu kwa kijana wangu, najilia zangu bata tu. Yaani hata ukiniangalia hauoni mabadiliko yoyote jamani.
Ni kweli nakuona. Nakuona na nilitaka nikuulize ni nini siri ya urembo huo? Maana umekuwa uko tofauti kabisa na wanawake walioko huku kijijini. Tofauti kabisa.
Aha, siri ya urembo ni Dar es Salaam. Nakaa mjini saizi. Na ila sasa kuna mambo yameingiliana kule kidogo. Ndio maana nikaona nipande gari nirudi huku nyumbani, nije kukuona mganga wangu mashuhuri, uweze kunifanyia mambo. Mi nakuamini sana mganga wangu, hakuna linalokushinda. Ndio maana nimekuja kwa nguvu zote.
Ehe, ni mambo gani hayo?
Nataka umfanyie dawa kijana wangu, arudishe upendo kwangu mimi mama yake, ambao umepotea kama wiki 2 hivi zilizopita.
Aha, kwa hiyo sasa nimekuelewa. Na sasa unataka tumpige pingu gani huyu mtoto ili aweze kutambua kwamba wewe ni mama yake uliyemzaa na aje akuangukie miguuni kwako? Unatakaje?
Sawa, mimi nitakupa haja ya moyo wako dada. Nitakutengenezea kailizi kadogo tu ambako utakuwa unakatia katika mkoba wako kila mahali unapoenda, na ndio itakuwa kuonyeshaje.
Sawa, mimi nitakupa haja ya moyo wako. Nitakutengenezea kailizi kadogo. Ako kailizi nitakupa, alafu utakuwa unakiweka katika pochi yako. Hiyo ndio itakuwa tiba na suluhisho la tatizo lako. Na ukishaona kanyooka na karudisha upendo wake kwako, basi hiyo hirizi utaidumbukiza katika ndoo ya maji, na ili kuweza kuua huo uchawi kwa kijana wako. Sawa?
Da, mganga Kichele nitashukuru sana.
Chukua hiyo karatasi hapo, niandikie majina yako na majina ya kijana yako, yote uyaambatanishe pamoja ili niweze kumroga kwa haraka.
Haya, Maua alifanya kama mganga Kichele alivyomwelekeza kufanya. Aliandika kwenye karatasi ile na kisha mganga Kichele akaanza kumtengenezea hirizi yake. Akaanza kuweka manyoya manyoya na vingozi ngozi. Aliweka pia katika hirizi ile majina yale mawili aliyoyaandika Maua pamoja na vimanyoya manyoya vingine vya kuku mweusi T. Na kisha baada ya hapo aliishona hirizi ile na akaipulizia na kuichomea udi, na kisha baada ya hapo akaanza kuinenea maneno ya laana juu ya kijana Bernard.
Haya, chukua hii, kamatia dada, hirizi yako hiyo tayari. Hii hirizi ni ya mwendo kasi au ya 4G. Hii yani hata hapa tunapoongea tu tayari imeshaanza kufanya kazi. Yani mpaka ukija kufika Dar es Salaam utakuta kijana wako tayari ameshapoteza kazi tayari, na mambo yanaendelea kama ulivyotaka. Haya, chukua hii.
Asante mganga Kichele. Na gharama ni shilingi ngapi sasa?
Gharama toa shilingi 5,000 tu kwa gharama kwenye kopo la mizimu hapo.
Hapana mganga Kichele, mimi ngoja tu nitoe 50,000 badala ya shilingi 5,000. Kwa sababu sasa hivi mimi mambo yangu safi. Ndio na maana nataka nitoe tu hiyo 50,000. Au nitakuwa naichukiza mizimu kwa kufanya hivyo?
Hapana, toa tu dada, kama una pesa za kukuzidi.
Basi Maua aliondoka pale kwa mganga na kurudi pale alipokuwa amefikia kijijini kwake. Na ilipofika kesho yake asubuhi, alianza safari ya kurudi kuja Dar es Salaam.
Alipofika Dar es Salaam mida ya saa 8 na aliweza kupumzika kidogo, na ilipofika jioni saa 10 aliingia bafuni kuoga. Alipokuwa akioga alimsikia mtoto wake Bernard hapo nje akiongea na rafiki yake. Aliacha kuoga ili aweze kusikiliza vizuri, na ilikuwa hivi.
Ndio hivyo mwanangu, nishafukuzwa kazi mie, nipo tu hapa nyumbani. Vipi yule dingi ambaye aliwahi kukuambia kwamba anataka akupatie bajaji? Labda umeshawahi kwenda kumcheki, labda ukaongea naye kuhusu hiyo bajaji aliyotaka kukununulia? Ah, kuna jamaa mmoja hivi alisema atanipa bajaji, lakini nimejaribu kumfuatilia, nimeenda kule, naona ananiambia tena ameshagairi. Anasema hela yake ameelekeza kwenye mpango mwingine yani. Sasa yani ndio hivyo yani. Aha, lakini usikate tamaa, usikate tamaa Bernard. Yaani endelea kutafuta tu kichaa wangu, utapata tu. Kwa sababu wewe una sifa ya uaminifu kwa matajiri wengi sana. Wanakupenda sana kwa sababu ya sifa moja, unatunza sana vyombo vyao. Kwa hiyo wewe tafuta, utapata tu. Ndiyo, yaani hapa ndo nipo katika kutafuta kichaa wangu. Da.
Ah, mganga Kichele kiboko. Yaani wewe baba. He, sijui nikutafutie zawadi gani nikuletee huko huko. Jamani. He, maana haya niliyoyasikia huko nje. Jamani. Aha. Huyo mganga kiboko. Basi mwezi mzima na nusu ulipita, Bernard akiwa bado anatafuta kazi hapa na pale, lakini alikuwa akikosa. Bernard aliendelea kutumia akiba yake aliyokuwa ameiweka mpaka ikaisha kabisa. Ikafika mahali hana hata mia mbovu, hana hata hela ya kula chakula cha 1500 ilikuwa inamshinda. Ikafika mahali hali kwa upande wake imekuwa ni mbaya sana. Sasa endelea.
Ah, Bernard, mimi nimepata mkosi gani mimi? Mbona sio kawaida? Nilipokuwa nina kazi, matajiri wengi sana walikuwa wakining'ang'ania niache kazi kwa yule tajiri nifanye nao kazi. Sasa hivi sina kazi, matajiri wengi wananikataa. Inakuwaje? Mbona sielewi hali hii imekuwaje? Da, hebu angalia. Nimezunguka huku na kule, nimechoka. Hapa njaa inaniuma, inaniuma ile njaa yenyewe. Da, hata sielewi nifanye nini aisee. Mbona maisha yangu yamegeuka sana hivi? Da, aisee.
Bernard, naomba shilingi 5,000. Nataka niende nikanunue luku huko. Wapangaji wenzio wote wameshatoa, wamebaki wewe tu.
Oh.
Bernard, nipe hiyo hela sasa. Unanitolea macho ya nini sasa? Si nimekwambia nipatie hiyo pesa?
Ah, mama, mbona sina kazi mimi mwezi mzima wote huu?
Mama yako nani? Huna pesa, unategemea nani atakulipia sasa? Na kesho kutwa hapa kodi yako ya pango inaisha. Ujiandae kulipa. Huna na kutimua kama kawaida. Naingia ndani hivi. Nikitoka hapa nikute hiyo pesa ya umeme. Mimi sina utani na mpangaji hapa saizi.
Da, mbona mama yangu ananifanyia hivi? Yaani utadhani sio mwanaye aliyeniweka tumboni miezi 9. Anaona kabisa sina kazi mwezi mzima huu na zurula tu, hata kama sijamwambia. Lakini leo hii unakuja kunidai pesa ya umeme tena kwa mikwala mizito namna hiyo. Da, lakini nilimkana mbele za watu kwamba sio mama yangu. Ah, hebu ngoja nijaribu kuomba kwa wapangaji wenzangu wanikopeshe niweze kulipa hiyo hela ya umeme kwanza. Hodi, hodi,
Nani tena?
hodi, ni mimi Bernard.
Karibu.
Mambo vipi mshikaji? Ah, safi tu. Ah, Jombi, samahani rafiki yangu. Naomba nikopeshe shilingi 5,000 tu niweze kulipia umeme wa nyumba hii. Si unajua tena mimi sina kazi mwezi mzima huu mwanangu.
Naomba nikopeshe shilingi 5,000. Yaani hata kwa riba yani nitakurudishia. Naomba. Ah, mi 5,000 hata sina rafiki yangu. Yaani hela zote nimemaliza saizi. Nimetoka huko kufanya mambo yani da. Yaani saizi niko mtupu kabisa yani. Jombi, nitakurudishia kwa riba rafiki yangu. Nikopeshe hiyo 5,000. 5,000 tu. Nielewe, nielewe basi Bernard. Sina. Yaani sina chochote hapa nilipo. Da, basi poa. Freshi. Da, ngoja niende kwa rafiki yangu Sam pale saluni. Nijaribu kumkopa 5,000. Labda anaweza kanisaidia. Da, yani nimekwama safari hii. I say Sam, mambo vipi? Ah, fresh Bernard, za siku mwana. Ah, so fresh kabisa rafiki yangu. Yaani kwanza mbona kimya sana, saluni yako iko kimya vipi? Maana saluni kuwa bila mziki naona ajabu. Ah, hapa nimepata janga hapa rafiki yangu. Sabufa yangu hii imeungua bwana. Kwa hiyo hapa yani da, mimi mwenyewe yani naona jaa kweli yani da. Saluni yangu imekuwa kimya kweli ndani humo. Da, pole sana rafiki yangu. Na saluni ya kiume bila mziki haichangamki ese. Biashara inakuwa haiendi. Da, pole sana. Ah, asante sana rafiki yangu. Vipi, umekuja kupunguza nywele nini? Hapana Sam, mimi nina shida. Mimi sijaja kunyoa. Nilikuwa naomba nikopeshe shilingi 5,000 tu. Kesho kutwa nitakurudishia. Yaani hata kama ni kwa riba, yaani mimi nitakurudishia tu. Bernard, unaomba jamvi msibani? Mimi hapa nilipo sina hata 100. Na alafu sasa ukizingatia nimeshaunguliwa na sabufa yangu hapa. Da, cheki cheki rafiki yangu, cheki cheki ukuangalia angalia. Yaani mimi nimebanwa kweli rafiki yangu. Nadaiwa hela ya umeme kule yani da. Afu sina kitu chochote rafiki yangu, nisaidie. Kweli kabisa Bernard, mimi sikutanii, sina kitu, sina kabisa yani. Basi naweka bondi basi sabufa yangu, unipatie hiyo pesa. Nikirudisha unanipa sabufa yangu. Ah, kama unaniuzia sawa. Poa, nipe 100,000 basi nikuuzie chap. 100,000? Yaani mimi nakupa 5,000 tunaachana mazima. Yaani usinidai tena. Kama unataka hiyo 100,000 nenda katafute kwingine, lakini mimi hapa nakupa 5,000 hiyo, unanipa bufa fresh. Ah, Sam, sabufa yenye thamani ya shilingi 200,000 nikuuzie kwa shilingi 5,000 kweli? Ah, jamani. Ndio hivyo jamaa yangu, si una shida? Utaki nenda kajaribu mbele huko.
Boni aliondoka kinyonge pale kwa rafiki yake Sam. Akajaribu kwenda kukopa huko na huko, lakini bado hakufanikiwa. Akarudi tena kwa rafiki yake Sam pale saluni.
Da, Sam, nimekubali bwana kukuuzia hiyo sabufa kwa shilingi 5,000. Niambie nikalete mzigo? Eh, nenda kalete. Sasa unashangaa shangaa nini? Naona unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Nitagairisha mimi. Ah, ha, ha. Yaani shida hii ni nyoko ese. Yaani nanunua mziki wa buku 5 ambao ulikuwa na thamani ya 200,000. E bwana e. Ngoja basi rafiki yangu nikimbie nikalete sasa hivi. Okay, poa.
Basi Bernard alikimbia haraka sana akarudi nyumbani pale anapoishi, akachukua sabufa yake haraka sana akaifunga, akatenganisha na spika zake, akakimbia haraka sana kumpelekea Sam pale saluni. Maua alimuona kupitia dirishani mtoto wake akiwa amerudi, akaingia chumbani kwake na akiwa amechukua hiyo sabufa yake na kuondoka nayo. Alimuona na akamwangalia akashangaa. Hey, ameishiwa hela mpaka ameamua aanze kuuza vitu vyake vya ndani. Jamani, ehe. Hebu ngoja nimfuatilie nijue anakwenda wapi kwanza. Du, mganga Kichele, yani Mungu anakuona wewe huko uliko.
Samuel, nimeleta mzigo huu hapa. Hii ni yako mazima sasa. Poa, ngoja nikupe 5,000 yako. Lakini Bernard, nikikupa hii 5,000 ndo tumeachana mazima. Usije ukarudi tena kudai kitu hapa. Sawa? Sawa Sam. Yaani wewe usijali. Hiyo ni yako mazima.
Yako mazima nini? Hivi wewe unaweza umeshawahi kupita kwanza sehemu yoyote?
Ukakuta redio ya shilingi hivi inauzwa shilingi 5,000.
Hapana mama, yeye ndio kaja na shida zake, akasema aniuzie hiyo redio.
Bernard, mrudishie huyu pesa yake na ubebe hiyo redio urudishe nyumbani kule.
Da, basi poa.
Yaani wewe hauoni hata aibu kumdhulumu kijana mwenzako kweli? Haya, pesa hiyo nimemlipia, usimdai tena nisikuone. Na wewe Bernard, haya beba hiyo sabufa yako, rudisha kule nyumbani.
Sawa mama. Ah, ili mama amekuja ameshaniharibia na nipeperushia ndege wangu. Ah, mi ningepata mziki kwa buku 5 tu hapa leo. Ah, da, ama kweli mama ni mama tu na atabaki kuwa mama. Yaani pamoja na kumkana mbele za watu kule na kuhakikisha sitaki maongezi naye yoyote, lakini bado amekuja kunisaidia kunilipia huku redio kwa huyu mjinga, na ameweza ku aisee, kweli mama atabaki kuwa mama tu.
Basi siku iliyofuata Bernard alitoka mapema akaenda kuendelea kuzunguka zunguka kutafuta kazi huku na kule, lakini mpaka kufika saa 8 za mchana akawa hajapata kazi yoyote na njaa ilikuwa inamuuma kisawasawa. Akaamua kujirudisha tu nyumbani aende akapumzike.
Ah, yani nimezunguka kote, nimetafuta kazi mpaka nimechoka na njaa inaniuma kweli kweli. Nimepita hapo kwenye korido, da, watu wapangaji wote wanapika wanakarangiza. Mbaya zaidi nimemwona na mama yangu anapika kuku wa kienyeji kwenye kitu cha gesi. Da, yani najiona kabisa ninavyoelekea kufa kwa njaa, wakati mama yangu anakula na kunywa vizuri tu hapa ndani, hata kama hela zake anazipata kwa njia isiyo halali, lakini da, mama ni mama tu. Yaani kwa kweli itanibidi nifanye kitu hapa ili niweze kujiokoa. Kwa kweli sina namna, ni lazima nirudishe majeshi yangu yote kwa mama, maana vita iliyoko huko nje si mchezo. Mwenyekiti, samahani baba, nakuhitaji nyumbani mara moja, wewe na wajumbe wako kama mlivyokuja siku zile. Haya, kuna shida gani tena? Ah, utaijua huko huko babangu, nakuomba tu twende nyumbani sasa hivi. Haya, twende tuongozane. Sawa. Haya kijana, ndio tushafika. Niambie sasa nini kinaendelea hapo? Jamani, mwenyekiti wa mtaa na watu wote mlioko hapa, ninataka niwatambulishe mama yangu mzazi, anaitwa Maua. Kipindi kile tulivyokuja hapa, si ulimkataa huyo, ukasema sio mama yako mzazi, na mpaka mjumbe mwenzetu hapa akataka kuumia kwa kuvunja mlango wako. Sasa imekuwaje leo tena unasema huyo huyo ndo mama yako mzazi? Ni kweli ile ilikuwa ni hasira tu, na hasira ile ilitokana na yale ambayo alikuwa akinifanyia mama yangu, lakini huyo ndo mama yangu mzazi aliyenibeba tumboni kwake kwa miezi 9 bila kuchoka, na akaja akanizaa kwa uchungu na kunilea katika familia ya kimaskini tuliyokuwa nayo. Mpaka leo hii ninajitambua kwamba mimi ni Bernard.
Bernard alikwenda kumwangukia mama yake miguuni pake pale alipokuwa amekaa kumwomba msamaha, na Maua akawa anajifikiria tu moyoni mwake. Mganga Kicheli, hey, ama kweli shikamoo zako zikufikie huko huko. Wewe kweli kiboko cha watoto wajeuri kama huyu. Bwana, yani nikipata muda nitakuletea zawadi huko huko. Kuwa na amani mtoto wangu. Wewe ndio pekee mtoto niliye naye, wala sina mwingine zaidi yako. Inuka hapa chini. Inuka, nenda kakae pale kwenye kochi. Usubiri nimalizie kupika chakula nilete tule. Sawa?
Da, asante mama yangu, asante sana mama. Nakushukuru mama kwa kunisamehe. Pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha marefu. Tuendelee kuwa sote pamoja mama.
Amina kijana wangu. Najua utakuwa umejifunza kuwa mama ni mama tu.
Hata kama amekosea vipi, usiwe mwepesi kuchukua maamuzi ambayo si sahihi kwa sababu kwa ajili ya mzazi wako. Mama atabaki kuwa mama tu. Kula chakula kijana wangu.
Nakula mama, maana da njaa imenipiga siku mbili tatu hizi. Ah, kweli jeuri yangu kwako hapana ise.
Tangu lini kifaranga cha kuku kikashindana na mama yake? Akikiacha asikifunike kwa mbawa zake, sikitakufa kwa baridi.
Ni kweli mama.
Sasa tulia, nafuata maelekezo yangu ninayokupa, sawa? Kwanza kabisa, sitaki kukuona unaendelea kuwa na mahusiano na kale kacha upepo kako, sawa?
Sawa mama yangu, kuanzia leo nitakuwa na kusikiliza kila kitu unachoniambia. Kwa hiyo mama yangu, unataka nikuletee chabunene, si ndio?
Ndiyo, mwenye nyama zake kama vile mimi mama yako. Yaani hata ukipata cha bunene, we mlete tu, maadamu tu ni mnene, sio mtu mwenye afya mbovu kama yule cha upepo chako kile.
Sawa mama, nitamtafuta na nitakufurahisha kwa hilo, wala usijali.
Basi zilipita siku tatu, Maua aliendelea kuishi na mtoto wake Bernard wakisikilizana vizuri tu, na ikawa hivi. Ah, sasa hii ilizi ya nini tena niliyotumia kumfunga mwanangu? Ni bora niiharibu tu sasa, sawasawa na maelekezo ya mganga, kwa sababu si tayari mambo yameshaisha haya. Maana mganga alisema ili niweze kuharibu nguvu ya hii ilizi niidumbukize kwenye ndoo iliyojaa maji, itaisha nguvu yote. Ha, aisee, hebu ona inavyotoa povu. Hey, povu linakuwa jingi kweli, ile kuweka tu kwenye maji, ona inavyochemka. Eh bwana, kwa hiyo hii inaelekea ilikuwa na nguvu sana eh. Jamani, huyu mganga kichele huyu.
Ah, bwana Bernard, ah, umekuwa na mkosi mwanangu. Kivipi? Ah, si unaona mwenyewe, kila ukienda kuomba kazi wanakukatalia, kila ukienda kuomba kazi mabosi wanaukunja ndugu yangu. Na umekuwa na nuksi balaa yani. Sijui imekuwa vipi ndugu yangu, umekanyaga kimavi nini? Ah, sio tu kazi, sio tu mpaka niombe kazi. Yaani hata nyie madereva wenzangu dei waka tu mnaninyima yani. Yaani ile kidogo tu mnaninyima. Kwa hiyo sio mabosi tu peke yao. Yaani imekuwa mbaya sana kwangu yani. Yaani nashangaa sana imekuwaje. Maana haijawahi kuwa hivi katika maisha yangu yote. Umeona? Yaani mimi matajiri hao walikuwa wananikimbiza. Nyewe wenyewe si mnajua? Walikuwa wananitafuta kwelikweli, wananipenda. Yaani siwezi nikakosa kazi hata siku moja, kwa sababu wanaona mimi mwaminifu. Umeona bwana? Lakini saa hizi yaani nashangaa kabisa. Sipati, hata nikiomba sipati. Si ndio maana nimekwambia una nuksi. Unajua nini? Watu walimwengu watakuwa washakunyea. Yaani wewe ungefanya hivi, tafuta mtaalamu akusafishie nyota yako. Umenisikia Bernard? He, mbona siamini macho yangu? Bosi wangu ananipigia simu. Huyu bosi alinifukuza kazi bila hata sababu yoyote. Hebu nimsikilize kwanza. Bosi wako yupi tena? Ah, si huyu huyu alinifukuza kazi juzi juzi hapa. Hello boss.
Halo, niambie Bernard, uko wapi?
Ah, niko hapa kijiweni bosi. Shikamoo.
Maraba, maraba. Je, umeshapata bajaji nyingine ya kufanyia kazi?
Hapana bosi, nipo tu hapa kijiweni.
Okay, njoo hapa nyumbani nikurudishie bajaji yako, maana huyu dereva niliyempa naona ananizingua tu. Hata hivyo sijui sababu ya nini iliyopelekea mimi nikakufukuza kazi, mdogo wangu. Njoo hapa nyumbani mara moja uchukue bajaji.
Sawa bosi. Wow, wow. Asante Mungu. Bernard narudi tena kazini. Da, Mungu nakushukuru sana.
Vipi, umepata kazi?
Ya, tena ameniambia niende sasa hivi. Halo Bernard, njoo nikupe dei waka leo, nakupa dei waka siku nzima. Kuna mahali nakwenda kidogo. Ala, dei waka ya nini wewe? Yaani mimi leo ndo unaniona kunipa dei waka? Kila siku naombeni dei waka mnaninyima. Mimi saa hizi naenda kuchukua chombo changu mwenyewe. Kazi nishapata.
Yaani nyinyi kila siku mnaninyima hapa, alafu leo ndo mnataka mnipe dei waka. Ah. Na huyu bosi mwingine tena ananipigia jamani. Leo. Ah, bwana, mbona wananichanganya? Huyu bosi mwingine ujue huyu anapiga. Ah, Bernard, ni nani aliyekuwa amekufunga? Mbona mabosi wote wanapiga simu kama vile wamepanga foleni? Wakati mwanzo walikuwa wote hawawataki hao. Inakuwaje ndugu yangu? Alafu wote wananiitia kazi. Da, hebu kwanza ngoja nirudi kwanza nyumbani kabla sijakwenda kwa tajiri yeyote yule.
Da, huu uchawi kweli kiboko. Yaani inavyochemka namna hii na mipovu yote hii inaelekea ilikuwa na nguvu hii. Ah, hii ilizi kiboko. Yaani hata hapa Bernard hata angefanya nini asingeweza kufurukuta kabisa. Ule yule mganga kiboko yule. Da, sasa nimemaliza, ngoja niende huko nje. Bernard.
Naam mama. Kwanza mama, unaenda wapi tena mamangu? Hebu turudi huku ndani unishauri mwanao.
Ah, hata nilikuwa siendi mbali mwanangu. Nilikuwa naenda tu hapa kwa shoga yangu Mama Tausi. Haya, twende huko ndani.